Ingine namchanganya.
Naona nimekuja kama nimejifunga hivi sababu nilikwambia pesa niko nayo.
Unapata daktari anacheka kweli kweli.
Ndio hii 200. Hii pesa ikienda naweza enda wapi? Pesa ndio hii.
Sasa daktari anacheka kweli kweli. Daktari anachekesha kweli kweli. Leo bwana kwa nguvu na bado tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na Rashid, sorry, niko na MAMAKE JOY na hapa kando niko na Daktari Mato, daktari ambaye anafanya kazi nzuri zaidi, kazi ambayo kwa kweli imempunga watu wengi sana, na kwa kweli watu wengi sana wanakuja kuniambia Lamonike, daktari wako anafanya kazi nzuri. Na ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia na always feel good because pia anasaidia watu ambao wako Marekani, Dubai, Germany, Netherlands. Yani what I can say in short kuwa anasaidia watu wote walio sehemu yoyote ile, na pia anafanya kazi nyingine nzuri zaidi. Kazi yote ambayo unampa yeye anaifanya kiurahisi zaidi. So pia sio vizuri nimzungumzie yeye kando na kuongea sana. Shikamoo daktari.
Salama sana.
By the way, watu wengi sana daktari wamekuja kunitext wakiniambia unafanya kazi nzuri sana, kazi ambayo unafanya ni nzuri na kazi ambayo unaifanya na legit and a perfect way, kitu ambacho kwa kweli nafurahikia sana.
Sasa unajua, mimi nakuwa na slogan moja tu. Mimi wakati nimefanyia mtu kazi na nipigie simu aniambie daktari yenyewe, kazi ambayo niliyokupa imekamilika. Sasa mimi nafurahi sana sababu najua kuna mtu sehemu fulani amesaidika kwa sababu kwa ajili yangu. Unaona? Sasa ndio inakuwa wakati mwingine mimi wakati naona mtu amesaidika, amenipigia simu ameniambia daktari kazi yako nzuri. Basi jamaa hata mimi mahali niko nafurahi, unaona. Kuna mama moja kuna siku alinipigia akaniambia daktari, kazi yako nzuri. Akaniambia daktari, mimi naomba nikununulie chai. Nikamwambia mimi sina tatizo.
Wamesema tulikuwa tunashinda hapa, si tuharakishe. Unaona mvua inataka kukuja.
Oh, naelewa.
Twende zetu.
So lakini pia unajua ni vizuri daktari ajieleze. Unajua pia kujieleza haimaanishi kuwa ana waste muda.
Ni kweli.
Unajua pia lazima ajieleze, na kwa kweli lazima ajieleze kiundani. Bila kujieleza kiundani pia unajua itakuwa kama hajafanya kitu kizuri. So daktari, endelea kujieleza kwanza ndio tuone vile itakuwa.
Sasa ndio maana mimi nilikuwa nakwambia, mimi wakati mtu ananipigia simu, kuna ule mama akaniambia, oh daktari, mimi nataka ninunulie chai. Mwingine hata muda haijaisha, kuna mwingine alinipigia juzi akaniambia daktari, mimi nataka shule zikifunguliwa, mimi nitakulipia school fees ya mtoto mmoja mwaka mzima. Nikamwambia mjukuu wangu akaniambia sasa,
Ya mjukuu wako moja.
Ni pesa wako nazo. Inakaa wako na pesa. Sio vibaya.
Okay.
Hawakubarikiwa.
By the way, unajua MAMAKE JOY, watu wamebarikiwa huko nje, na kwa kweli nadhani ungekuwa una zile mienendo straight. Waache kuchukua vitu za Rashid.
Na wewe Ramo, mienendo yangu kwani iko aje?
Okay, sijaongea kwa ubaya because unajua pia umejirudi sasa.
Wachana na mienendo yangu.
Unajua
Nilisema nimebadilisha maneno. Nilisema
the best thing is ushabadilika, na hiyo ndio furaha yangu by the way.
nitakuwa mtu mzuri hata utashindwa na utashindwa nini ilikuwa inanikula kitambo. Sasa niko mtu mzuri. Sasa sitaki kukosea mtu. Nataka tu kuweka tu peace. Kila mahali nikienda kuna amani. Sitaki maneno mingi.
Okay, so ni vizuri zaidi. So what I can say, ni kitu gani ambacho kimefanya umetuita hapa, because umesema nikuje na daktari na kwa kweli daktari yuko hapa. So hebu tuambie ni kitu gani ambacho kimefanya umetuita hapa. Elezea daktari.
Okay, mi sikuwa nataka hata tukae sana. Unaangalia venye weather iko kila wakati kunanyesha, hata saa iko tu karibu kunyesha. Mimi wakati daktari alinionyesha maneno kusari, amenionyesha maneno mingi sana. Mara niko kipofu, mara niko nini. Sasa mimi nikasarenda nikasema nitatafuta pesa ya Rashid ndio niweze kupatiana pesa ya wenyewe. Na nikishafanya hivyo, mimi naomba tu daktari aniache huru, mimi nifanye mambo zangu, asishinde akinifuatafuata. Kwa hivyo mimi hii mkutano nilikuwa nataka kurudisha pesa ya Rashid. In fact nasikia inaniuma uma. Nataka tu nisikie nimepeana hiyo pesa na ndio nikuwe na amani mimi sasa. Juu sijakuwa na amani. Yaani maisha yangu mingi tangu mtoto wangu apatane na huyu kijana Rashidi, sijawahi kuwa na amani. Lakini sasa nikishapeana hii pesa naomba nikuwe na amani.
Okay, so ni vizuri pia uonyeshe kuwa umezirudisha. So sasa hivi tunavyozungumza you have 1 million cash money because
Niko na pesa. Pesa niko nayo. Unajua? Si unajua mimi nafanyanga biashara. Mimi pesa niko nayo. Hata ni venye tu, unajua huyu daktari saa zingine mimi ananikasirishanga. Ananikasirishanga saa zingine. Hiyo hata wakati pesa ilikuwa, lakini ni venye tu nilishindwa nitamwambia nini? Pesa iko, nataka nipatiane pesa hapa na hapa na mimi niende zangu.
Okay. So ni vizuri pia, ni vizuri kurudisha. Sasa unajua shida ni hapa mvua inanyesha sana. So sijui tutafanya aje. Daktari tuvumilie.
Nafikiri kwamba ni kitu ya dakika 5 tu. Mimi kitu ambacho nataka ni confirm pesa ameregesha.
Mambo ingine sioni kama ina maana sana. Bora mimi ni confirm pesa za wenyewe zimerudi, basi mimi namwachilia huru na kila kitu kinakuwa sawa.
Pesa iko, pesa iko, naconfirm pesa iko.
Okay, so hebu tuonyeshe hizo pesa na kila kitu kiwe sawa because unajua hiyo ndio furaha yetu, na kando na hivyo Rashid pia apate pesa zake na kila mtu afurahie because unajua pia singefurahi tukue tunakwama the same same thing kila wakati, kitu ambacho kwa kweli sio kizuri.
Hata mimi maneno ya kushindanga mara tuko hapa mara tuko pale, yaani tunashinda tu tukizunguka, hiyo maneno yote sitaki. Na ndio maana nikaamua kufanya hii jambo, ndio kutoka hapa kila mtu aende zake, kila mtu afanye shughuli zake. Hii mambo ya kufuatana fuatana sio mzuri hata kidogo. So venye mimi nilifanya, pesa zingine nimetuma na simu. Sasa sijui kama mnataka kuconfirm, ingine iko cash, niko nayo. Hapa nimetuma 800,000 na cash niko na 200,000.
So nikuulize, umetumia nani 800,000?
Sasa hapo nitakuwa nimetumia Rashidi mwenyewe.
So uko very very sure kuwa tunavyozungumza hivi umetumia wana?
Nimetuma, hata mkitaka kumpigia simu mconfirm, msikie kama amepata pesa yake. Mimi sio mtu wa kudanganya danganya. Nikisema kitu nimesema. Hiyo pesa iko.
Ushabadilika. Okay, hebu nionyeshe message kwa simu tafadhali.
Message iko tu hapa. Iko tu hapa message. Hii simu sijui ilikuwa imezima.
Imenyeshewa?
Imenyeshewa kidogo. Sasa message ndio hiyo, inasoma nani? Hebu tu angalia, angalia tu vizuri. Unaona?
Okay, niliona umefanya transaction ya kwanza ya ulianza kutumia jana, naona umemtumia kwanza, ulimtumia 250,000.
Siwezi danganya. Nimetuma mara tatu. Hebu angalia pesa yote uniambie ni ngapi.
Ulikuwa umetumia 250,000. Ngoja kumtumia 250,000.
Nimetuma mara tatu.
Alafu ukamtumia leo naona umemtumia 250,000, 750,000. So inafaa kuwe na hapo umetumia 750,000.
Fanya hesabu vizuri. Hii ni 250 jana usiku nikatuma 250, hiyo ni 500. Asubuhi angalia, nilituma 300.
250. Bado 250. 250. Hapana, umetuma 250, angalia hapa 250.
Sasa ona hapa, kwani uoni vizuri?
Ah, hapa.
Hebu peleka huku.
Oh, umemtumia ingine 50,000 na M-Pesa.
Peleka huku.
Umemtumia na M-Pesa. Naona zingine ulikuwa unafanya transaction za bank. Oh, hizo transaction bank.
Fanya hivyo.
So ingine ukamwongeza na 50,000 kwa M-Pesa.
Kabisa. So hapa kuna 800, 200 niko nayo cash, halafu hii pesa tutatolea hapa hapa nje.
Oh, nimeona.
Mimi naogopa.
Eh, toa tu, haina shida.
No, nilikuwa naona sijui tuende pale ama tufanye nini.
Usiogope. Tolea hapa. Tolea.
Nimekuja kama nimeificha.
Daktari yuko hapa. Usiogope.
Hii mambo ya pesa.
Eh.
Wewe sio mchezo.
Eh.
Najua mtu ambaye hajazoea kushikashika hela
Eh. Ana panic.
wakati mwingine namchanganya.
Ndio maana unaona nimekuja kama nimejifunga hivi sababu nilikwambia pesa niko nayo.
Unapata daktari anacheka kweli kweli.
Ndio hii 200. Hii pesa ikienda naweza enda wapi? Pesa ndio hii.
Sasa daktari anacheka kweli kweli. Daktari anachekesha kweli kweli.
Ikipatikana isipatikane na mimi.
Umefurahisha daktari. Anyway, so pia ni vizuri, lakini ni vizuri uogope sio?
Mimi naogopanga pesa wenyewe.
Wa pole. Lakini nimefurahi daktari.
Wacha nikwambie, nilipopanda gari nimekuja mbio mbio, hata sikuwa nataka isimame.
Eh. Eh. Anyway, so
Nilikuwa nasikia shukisha, mimi najikaza tu na pesa yangu.
Yaani ulikuwa umeifunga hivi. Kamera unaweza angalia alikuwa amefunga.
Nimefunga watupisha bao wasijue iko hapa.
Eh. Eh. Anyway, nimefurahi sana by the way. So hizo pesa ziko zote.
Muone kama iko sawa.
Eh?
Hiyo ni 100.
Okay.
Hebu confirm vizuri. Okay, we. Bwana wasiwasi sasa hii niko sawa. We.
Ulikuwa umepanic.
Niko na wasiwasi sana.
Eh. Anyway, so daktari ziko ngapi?
Hiyo ogopa.
Ziko 200,000.
200,000. Wow. So mimi hizi pesa mtanipatia nipatie Rashid. Eh, ama daktari unaweza mpatia wewe.
Na umake sure imemfikia. Njoo mimi sitaki maneno tena. Make sure imemfikia.
Eh.
Hata sasa hii unafaa kumpigia simu umwambie amereceive zile 800 na hii ni 200.
Alikuwa ametoka kidogo. Unaona hata tuko kwake lakini alikuwa ametoka kidogo but akaniambia anarudi.
Mimi nakuamini. Huwa nakuamini. Ni saa tu haina shida.
Unaniamini?
Mimi bora tu daktari anajua sina deni.
Asante sana.
Mimi mambo ya kushinda oh kipofu sitaki unikome sasa.
Okay, so for now mimi I'm very happy by the way. Daktari, asante sana kwa kazi yako na nishukuru sana. Kila kitu kiko fresh barida. So pia tukiangalia by the way nyuma ya kamera Mtubadi kabisa, nikizungumzia Mtubadi na Travika Book. Mazee daktari, asante sana kwa kazi yako. Wale ambao walisema tunafanya kazi pole pole, waambie lazima ufuate utaratibu.
Nimemwamini. Ni unajua wakati alikuja mara ya kwanza nilikuwa namwangalia na shida sasa huyu anaweza fanya nini?
Oh, daktari unafurahi leo sana.
Kumbe ni hatari.
Kazi yangu lazima inyoke na lazima ninyoshe watu, ndio wakati mtu anajaribu kufanya moja mbili, anajua daktari yupo na kiboko yake iko.
Eh. Eh.
Hata nikipatwa na jambo naweza muita.
Okay. Umeacha wale wa Nigeria wale wa kudanganya danganya. So but for now nimefurahi sana, tumenyeshewa sana kwa kweli, lakini pia lazima tufanye kazi na nashukuru sana kwa kila mtu ambaye amekuwa na sisi kutoka mwanzo mpaka mwisho. So ni vizuri nitafuta Rashid tuone vile itakuwa because pia ni vizuri tuweze kuongea. For now, bye bye till next time.